Akawa waziri mkuu, hakujitambulisha kwa ndugu zake. Ndugu zake wakaja, akawalisha, akauliza, nyinyi watoto wa nani? Wakasema ni watoto wa Yakobo. Baba yenu ana watoto wangapi? Baba yetu ana watoto 12. Je, wote wako hai? Mmoja alikufa. Wanasema amekufa ni yeye. Yusufu akaondoka akaenda akalia, karudi. Nataka muniletee huyo mtoto wenu wa mwisho hapa. Maana Yusufu alikuwa anampenda mdogo wake Benjamin. Wakaenda wakamleta. Haleluya.
Amen.
Gethsemane hiyo. Baba yenu yungali hai, mwambieni namsalimia. Sasa hey. Jama, kama unataka yule mzee afe, tumchukue yule mtoto tumlete huku. I say, yule mzee anakufa. Kwa namna anavyompenda, alipoteza yule mwingine na huyu naye. Na msipofanya hivyo mtajua hamjui. Akamkamata mmoja akamweka gerezani mpaka mumlete. Wakaenda. Yule mtu wanafika kwa yule mtu alituambia hivi na hivi na hivi, akatuulizia habari zako yule mtu. Mara ya mwisho Yusufu anajitambulisha kwa ndugu zake, wanalia. Imagine, fikiria mtu ambaye ulitaka kumuua, alafu amekulisha, alafu ana shida na wewe. Alijua kwamba ile ni Gethsemane yake, haiwahusu ndugu zake.
Amen.
Maanake tunapokuwa katika eneo kama hilo, Mungu anatutengeneza. Sawa eh? Tunatengenezwa ili tuweze kuchukuliana. Tupite wakati wa kukataliwa, tupite wakati wa kutemwa mate, tupite wakati wa kudharauliwa, lakini bado tunasimama kwenye kusudi la nani? Si kuna mtu mmoja ananielewa asubuhi ya leo?
Amen.
I say, Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya. Kwa hiyo lazima upambane na hali yako. Namba 5, unapokuwa Gethsemane, omba mapenzi ya Mungu yatimie kwako. Omba mapenzi ya Mungu yatimie. Yesu anaomba anasema, Baba, si kama nipendavyo mimi, ila ni kama upendavyo wewe. Ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke. Wapendwa, hakuna mtu anayependa kupita Gethsemane. Hakuna mtu anayependa kupita kwenye majaribu. Kila mtu ana jaribu lake analolipitia. Lakini mwimbaji mmoja akasema majaribu ni mtaji. Kwa tafsiri nyingine ni kwamba jaribu linapokuja kwako linakutengeneza. Ngoja. Kama sasa hivi usikie kwenye sasa hivi si kampeni, nasikia kwenye kampeni. Ngoja kipate tu. Mtakiona. Yaani dhamiri yake ni kwamba apate uongozi alafu sisi tukione, tukupe hatukuchagua ese. Haleluya. Ndio maana unapoongoza watu ujue kuna wabaya na kuna wazuri, lakini wote ni wa kwako. Na ujue namna ya kupeleka. Usiwachukie wale wabaya, maana wamewekwa kwa ubaya wao kwa ajili ya kusudi wa kuchemsha kidogo. Sema hello.
Oh.
Wewe kwenye utawala wa Mungu tu kulikuwa kuna upinzani. Mungu anatawala juu mbinguni, alafu jamaa pakaibuka vita, pakatokea vita. Shetani, Ibilisi na ile joka na malaika zake wakapigana. Sembuse kwenye uongozi wako wa wamama, sembuse kwenye uongozi wako wa vijana, sembuse kwenye kwaya, sembuse kwenye kanisa, sembuse. Lazima wabaya watakuwepo. Lakini wewe usiwachukie. Simamia kusudi. Wache wayaone. Amen. Wacha wayaone.
Amen.
Utakapobezi upande wa hao wabaya, Watakuangusha, watakuletea maneno machafu, watakuletea kila jambo baya, na we gari yako, mzani wako utaelemea huko kwenye nini? Usielemee huko kwenye mabaya, egemea kwenye kusudi la Mungu.
Amen.
Halo?
Hello.
Si nazungumza na mtu?
Amina.
Si nazungumza na mtu jamani?
Hallelujah.
Jina la Bwana libarikiwe sana. Gethsemane. Omba mapenzi ya Mungu yatimie. Hii ni hatua ya mwisho kwako ambayo inakufanya uende kwenye hatima. Sema amen.
Amen.
Namba 6, unapokuwa Gethsemane hakikisha unajizuia. Unafanyaje? Unajizuia. Tuangalie mstari wa 47 hadi wa 50 tusomee.
47 50. Tunasema mpaka 50. Basi alipokuwa katika kusema, tazama Yuda mmoja wa wale thanashari akaja, na pamoja naye kundi kubwa wenye mapanga na marungu, wametoka kwa wakuu wa makuu wa makuhani na wazee wa watu. 48.
Twende, tuendelee.
Yule mwenye kumsaliti alikuwa amewapa ishara akisema, nitakaye mbusu huyo ndiye kamateni. Mara wakamwendea Yesu, akasema, Salimu Rabi, akambusu. Yesu akamwambia, rafiki, fanya ulilolijia.
Wakaenda
Wakaenda
nyosha.
wakanyosha mikono yao wakamkamata Yesu.
Stop. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Mwanafunzi aliyekuwa naye, aliyemfundisha, anayemjua Yesu, anakuja anamsaliti. Rafiki uliyependana naye, uliyekuwa naye, msiri wako. Daudi anasema msiri wangu ameniinulia kisigino. Yaani mtu aliyenijua amenigeuka. Lazima uwe na roho ya kujizuia. Manake wengi watakuja kwako ili kulitimiza kusudi. Katika ubaya wao wewe unaendea kusudi.
Yes.
Manake kama si Yuda kumsaliti Yesu, Yesu asingeliendea kusudi. Kwa nini alimbusu? Unajua Wayahudi wanafanana sana. Sasa wanaweza wakafika pale wakaanza kubabaika. Yesu ni yupi? Yesu ni huyu? Hapana. Yesu ni huyu? Hapana. Yuda akaambia nitakaye mbusu. Manake mimi namjua. Ana alama hapa kwenye jicho, na ile alama alikwaruzwa akiwa kwenye maombi kule kwenye mlima Mizeituni.
Yes.
Kwa nitakaye mbusu ndio huyo huyo. Akaenda akamkumbatia Yesu akambusu.
Yes.
Yesu akamwambia, mwanangu, fanya, fanya, fanya. Jizuie unapokuta ya rafiki yangu, jizuie.
Yes.
Usilaumu. Fanya tu. Jizuie. Anamwambia mwanangu, fanya ulichokusudia.
Yes.
Timiza. Wakamkamata. Unatakiwa ujizuie unapokuwa Gethsemane. Hey, yani na wewe yani wewe ndio, yani na wewe, yani siku, yani siamini macho yangu. Ona wewe ni wa kunifanyia hivi, na wewe ni wa kunifanyia hivi.
Oh.
Wakati fulani Desh Mluganzira aliposambaza karatasi watu wajaze, sema kwamba hii kanisa inapigia watu kelele. Nikaangalia yale majina, nikapiga picha.
Nikaenda kwa yangu. Lete mkono wa na wewe tena hizo umenisaliti. Ah, si mchungaji. Naomba nikwambie wala usiogope, wala ninajua. Wala yani usiwe na wasiwasi kabisa.
Amen.
Yani usiwe na shida kabisa. Yani wewe, yani usiogope. Hichi ni kikombe changu, imenipasa nikinywe. Sema amina.
Amen. Hallelujah.
Haleluya. Bona wale wote, asilimia kubwa wote wamekuja kupiga magoti Calvary, wanaombewa.
Hallelujah.
Sasa na wewe wakati uko Gethsemane, jizuie.
Amen.
Usipwatuke pwatuke tu, utaongea siongeleka. Utakosea. Kwa wingi wa maneno kuna kukosea. Tulia, jizuie. Rafiki, fanya kilicho kuleta. Basi ndio maneno ambayo Yesu anamwambia nani? Yuda. Hakuanza kumlalamikia nini nini nini. Hakumwekea bifu wala hakumchukia. Kwa hiyo jizuie. Haya, namba 7. Twende haraka haraka tumalize. Namba 7, usikubali ushauri nje ya mapenzi ya Mungu. Unapokuwa Gethsemane, epukana na ushauri nje ya mapenzi ya Mungu. Umeumwa sana, unateseka sana. Mtu anakuja na kushauri, oh, hey, nenda kwa nani yule anaitwa? Masantula. Alikuja Masantula. Anaitwa Masantula eh? Yule mganga. Nenda kwa Kolumanzira. Mapalangula. Mapalangula. Majina yenyewe yana majina yanatisha kama dawa ya ngiri. Haleluya. Nenda kwa sijui Mapalangula, nenda usikubali wa ushauri. Jina la Bwana libarikiwe sana. Unaweza ukashauriwa nenda kwa mganga, nenda kafanye hivi. Hapana, usikubali. Ndicho kilichotokea. Wamekamatwa, baadhi ya wanafunzi wanainua upanga, wanafyeka sikio. Bwana, tutumie panga zetu. Akachomoa. Manake kuchomoa upanga, kumkata ni kufanya nje ya mapenzi ya nani? Ya Mungu. Wakati Yesu ameruhusu akamwambia, rafiki, fanya unachokipenda. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Unafanya kazi, wewe bwana, wewe unakaa na hela zote hizo, iba. Ni ushauri wa nje ya mapenzi ya nani? Ya Mungu. Utakuwa maskini, iba. Unafanya kitu ambacho kiko nje ya mapenzi ya nani? Epukana na ushauri ambao uko nje ya mapenzi ya nani? Ya Mungu. Sema amen.
Amen.
Namba 8, mwisho, jua umeandikiwa hayo ili uinuliwe. Unapokuwa Gethsemane, jua umeandikiwa hayo ili uinuliwe. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Wakati kiongozi wa maombi anatoa ushuhuda Gethsemane, unajua vitu vingine mimi nakutana navyo na vinyamazia tu, sasa simwambii mtu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Gethsemane. Unaweza kukutana na watu wakakuvunja. Sema amen. Sema siseme.
Sema.
Siseme.
Sema.
Nasikia mtu mmoja anasema, sasa mchungaji, unapanga kuna huyu kama unapanga mtu hawezi kuomba vizuri. Sasa mimi nikasema okay sawa. Sasa nitampanga huyo mpaka kieleweke.
Sema amen. Pigie Bwana Yesu makofi.
Amen.
Ataweza lini? Yaani mimi kwenye ubaya naweka ubwela.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Maadamu ni mapenzi ya Mungu. Nakufundisha na wewe. Unapokutana na Gethsemane yako, iwe ni kwenye nini, pambana na hali yako. Achana na watu wengine. Mbona nilipotangaza waombaji unaye anayetaka kuleta ukuje wewe kuomba kama unataka kuomba. Si nilisema hapo? Ulikuja. Na wokovu wako anantini kweusi. Ulikuja. Si nilitangaza hapa kwamba jamani anayetaka kuna nini maombi ya asubuhi yale anione. Ulikuja?
Yaja.
Haujaja. Nyamaza kimya mpaka Yesu arudi. Sema amina.
Amen.
Kwa hiyo namba ya mwisho inasema hivi: jua umeandikiwa hayo ili uinuliwe. Jua umeandikiwa aibu ili uinuliwe. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Unajua Petro na Yuda jaribu lao lilikuwa linafanana. Petro na Yuda jaribu lao lilikuwa linafanana. Lakini Petro alipojua amekosea, alirudi magotini kwa Bwana akatubu. Lakini Yuda alipojua amekosea, yeye akaenda akajinyonga. Kwa hiyo watu wawili wanaweza wakapitia jaribu moja, lakini mmoja kwa sababu ndani yake hakuna Mungu, ndani yake hakuna kuyajua mapenzi ya Mungu, anaweza kujinyonga.
Yes.
Maana yake akaacha huduma, maana yake akaacha kazi, maana yake akaacha kile anachokifanya.
Oh. Yes. Yes. Oh.
Ni sawa sawa na Yuda amejinyonga. Kama ni hivyo sitaimba kwaya. Sijui wewe unamringia nani kuimba kwaya? Acha. Tena ukichomoka utashangaa. Naongea na mzee wa kanisa, mzee Boaz, naambia tuingie kwaya kwa 4G. Si wamegoma?
Amen.
Na sauti zetu za 70.
Yes.
Alafu utaona tunaimba na upako unashuka. Mtu anakuambia tusiimbe kwaya na kuringia.
Kabisa.
Acha.
Yes.
Si wache.
Yes.
Wewe hujui Gethsemane yako, acha. Tukubembeleze. Yaani kwa kuna wale jamaa niliona kwenye mtandao wanamuimba kwa mwalimu wao wa kwaya, sijui kama ni nini ulifikiri kwaya itakufa.
Oh.
Anaimbaje? Wewe hapo ndio uniletee nani? Sema sema sema. Kunasa. Haya sema sema.
Eti kwaya inakufa, umelogwa wewe.
Bila mimi kwaya inakufa, umelogwa kweli. Haifi. Haifi.
Amen.
Utajinyonga wewe kama Yuda. Sisi tunasonga mbele. Tena ndio upako utashuka usiokuwa wa kawaida.
Amen. Hallelujah.
Eti bila mimi pale kanisani, kanisa haliendi. Umelogwa wewe.
Oh.
Eti bila mimi mchungaji Stefano, wewe umelogwa. Hili ni katapila linavurugaga lenyewe, tena linavuruga hata bila dereva.
Amen. Hallelujah.
Sasa baada ya wiki la praise na nini, litakuja wiki la madhabahuni. Wazee wa kanisa na mchungaji, linakuwa ni wiki lao. Sasa hapo ndio utajua kwamba bila wewe kanisa haliendi.
Amen. Amen. Amen.
Umelogwa.
Kabisa.
Haleluya. Kwa hiyo watu wawili wanaweza wakapitia jaribu moja, mmoja akafa, mmoja akawa hai.
Hallelujah.
Petro akatubu, akarudi kwa Yesu. Yuda akaenda akajinyonga.
Kabisa.
Unaacha huduma, unajinyonga. Haleluya.
Oh my God.
Haleluya.
Amen.
Hivyo tunapohisi tupo usiku wa Gethsemane, tunamaliza. Tunapohisi tupo usiku wa Gethsemane, tuwe karibu zaidi na Mungu ili tusimkosee. Tukubali kuonywa, tukubali kukataliwa, tukubali kutengwa. Daudi akasema, Bwana, nimekukimbilia wewe, nisiaibike. Mungu nisaidie kwenye hili jaribu, nisiaibike. Nisiongee maneno ya kipumbavu. Mungu nisaidie nitoke salama kama dhahabu ilivyopitishwa kwenye moto, itoke ikiwa inang'ara. Sema amina. Gethsemane yako ni ipi rafiki yangu? Unapita kwenye Gethsemane ipi? Tumaini lako umeweka wapi? Unamwangalia nani? Unalalamika wangapi wamekuacha? Hapana, simama kwenye kusudi la Mungu. Watarudi. Yesu aliwaambia wanafunzi wake, nikifufuka nitawatangulia Galilaya. One day, one time watakukuta umekaa panapostahili. Pigie Bwana Yesu makofi.
Yes. Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
Watakukuta, watakukuta.
Oh.
Sio wewe utawakuta, ni wao watakukuta.
Amen.
Maana Yesu aliwaambia nitawatangulia Galilaya. Ina maana walipofika Galilaya walimkuta Yesu akiwa Galilaya. Watakukuta umeketi kwenye kile kiti chako cha enzi. Tusimame.
Shwari
Amani yonapo shida,
Yeah.
kwa mambo yote amenijulisha, ni salama rohoni mwangu, salama, salama rohoni. Funika macho yako kabisa. Ni salama rohoni mwangu. Wakati tunaimba huu wimbo, jaribu kufikiria wapi Gethsemane yako ulipo. Kuna watu nataka niombe nao asubuhi ya leo. Sitakuita hapa mbele, ila Roho Mtakatifu mwenyewe atakuita, atakuvuta kwa upendo wake. Kwa nini Mungu anifunulie hii picha ya Gethsemane? Ni kwa sababu yamkini kuna watu ambao wanapita kwenye sintofahamu. Nionapo amani kama
Amani shwari, amani
shida,
mambo kwa mambo
oh,
amenijulisha.
ukiweza unainua mikono yako juu. Oh, salama rabayando.
Yes.
Oh, oh, salama. Shandara baba, nikayandara baba, ingawa
Ingawa shetani
atanitesa, nitajipa. Oh Kristo, Shandara baba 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 baba, Shatara bobo bobo, amekufa salama. Mashemasi, naomba utulivu huko nyuma, tunaingia kwenye maombi sasa. Ni salama, oh salama, Bwana, himiza siku ya panda utakaposhuka. Achilia moyo wako mbele za Bwana. Salama, salama, raba yanda raba ba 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 shandara bo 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 bo. Oh, salama. Nionapo, nionapo. Funika macho yako, Roho Mtakatifu yuko kazini. Waliokuwa Gethsemane, kama nionapo kwa ng'ambo yake orabo yole ni salama, oh salama, oh, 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 oh. Gethsemane palikuwa ni pazuri kwa Yesu, lakini siku ya mwisho palikuwa pachungu, maana ni siku aliyosalitiwa na mtu aliyempenda. Andaraba shandara bo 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 riba baba yando shakatara baba yando. Usiwe kama Yuda. Yuda alienda kujinyonga. Wewe kimbia kwa Yesu, akufundishe, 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 akuongoze. Gethsemane. Yesu anawaita waliokuwa Gethsemane, hata wale ambao walikuwa wanakimbia kujinyonga kama Yuda. Rabayando rikayanda raba ba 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 shandarabayando robo bo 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 atarabayando. Upako wa Gethsemane, upako, upako wa Gethsemane. Yandara ba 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 ba. Bwana anawavuta walio wake. Bwana anawavuta walio wake. Bwana anawavuta walio wake. Shatara ba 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 ba. Oh!
Nyonga kama Yuda, hawataacha kusimama kwenye kusudi. Anawavuta, anawavuta, wanavutwa, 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 wanaachiliwa upako wa Gethsemane. Rapa ya katara ba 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 ba. Mawazo ya Yuda, mawazo ya haraka haraka ya Yuda ilikuwa ni kujinyonga. Mawazo ya haraka haraka ya Petro ni kurudi kwa Yesu. Yesu anawavuta, anawavuta walio Gethsemane, anawaita. Inawezekana Gethsemane yako ni ndoa yako. Inawezekana Gethsemane yako ni huduma. Inawezekana Gethsemane yako ni maisha magumu. Inawezekana Gethsemane yako ni masomo. Inawezekana Gethsemane yako Yesu anakuvuta, anakuvuta, anasema njoo kwangu, njoo kwangu. Rapa ya katara ba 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 ba. Gethsemane. Andarabayando, rabababa ya gadarabo. Pale pale wakiwa Gethsemane, malaika wa Bwana akatokea akamtia nguvu Yesu. Pale pale wakiwa Gethsemane, Yesu wakati jasho, machozi mfano wa damu, malaika wa Bwana akatokea akamtia nguvu. Na mimi nataka niachilie upako wa kutiwa nguvu katika eneo hilo la Gethsemane. Shandara baba rabayando bobobo shandaraba. Pokea nguvu, pokea nguvu, pokea nguvu, songa mbele, pokea nguvu, songa mbele, pokea nguvu, songa mbele. Upako wa Gethsemane, pokea, pokea. Shh. Pokea nguvu, pokea nguvu. Upako, upako wa Gethsemane, upako, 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 upako wa Gethsemane. Pokea nguvu, pokea nguvu katika jina la Yesu. Yes. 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 Kila kilichoingia wakati uko Gethsemane, ushauri, mawazo mabaya yatoke katika jina la Yesu. Pokea upako, pokea upako, pokea mafuta.
Salama rohoni, ni salama rohoni mwangu, salama rohoni, ni salama rohoni mwangu. Amen, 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 amen. Hebu simama, simama juu, simama, simama. Simama, simama. Nyie mliopita hapa mbele, simama juu. Nisikilize, subiri kwanza kinanda. Nataka wanisikie. Kuna wakati shetani alimwambia Mungu, huyo Ayubu yuakucha bure, si kwa sababu umemzingira pande zote. Gusa ulivyo navyo, tuone kwamba atakukufuru. Gusa alivyo navyo. Nisikieni, shetani anaweza akagusa kila kitu kwako, lakini Mungu akamwambia vyote hivyo unaweza kuvigusa, lakini roho yake, kusudi lake, usisubutu kuligusa. Usisubutu. Na mimi nataka nikuombee katika hayo yote utakayokutana nayo, roho yako, kiroho chako, kusudi, shetani asiliguse katika jina la Yesu Kristo. Pokea nguvu. Shetani vyote unaweza kugusa, lakini sio kusudi lililokuwa ndani yake. Pokea upako. Yes. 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 Shetani vyote unaweza kuvigusa, lakini sio kusudi. Pokea upako. Vyote unaweza kuvigusa, lakini sio kusudi. Pokea upako. Yes. Vyote unaweza kugusa, lakini sio kusudi. Pokea upako. Bwana ni wewe tu, Bwana ni wewe, ni wewe Bwana,
Bwana ni wewe tu,
ni wewe Bwana,
Bwana ni wewe.
ni wewe. Anza kumshukuru Mungu, mshukuru Mungu, mshukuru Mungu. Baba, tunakushukuru kwa ajili ya yote umetenda.
Asante kwa ajili ya makusudi ambayo umekusudia kwenye somo hili. Kwa watu wale ambao umewakusudia somo hili, limewagusa na limeimarisha imani zao. Nami naachilia mafuta yako juu yao, ni katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo naomba na kushukuru. Amen. Amen. Karibu kiongozi wa ibada.